Mpendwa mtazamaji, tafadhali subscribe, washa kitufe cha kengele, weza pia kulike, ukacomment na kushare habari hizi njema. Mungu akubariki.
Kama nilivyoongea hapo mwanzo, asubuhi tuliangalia sehemu hii ya kwanza, tena ataingia katika nchi ya uzuri, tukafafanua kwa uzuri mwingi. Somo la sasa hivi mchana nimelipatia kichwa kinachosema shambulizi dhidi ya Uprotestanti. Shambulizi dhidi ya Uprotestanti. Sema shambulizi dhidi ya Uprotestanti. Uprotestanti ni kitu gani? Wengi tumekuwa tukilisikia jina hili, lakini sio wote tunaolielewa. Uprotestanti, kuprotesti maana yake ni kupinga. Wakati wa zama za giza za kiroho, kanisa la Rumi likiwa linaongoza dunia wakati huo, dunia ikiwa chini ya matakwa ya kanisa la Rumi, serikali mbalimbali zikiendeshwa chini ya matakwa ya serikali ya Rumi, kuna baadhi ya wanaume na wanawake ambao walianza kusoma Biblia na kugundua kwamba mafundisho ya kanisa la Rumi yanapingana na mafundisho ya Biblia. Hao wanaume na wanawake wakaanza kupinga kanisa la Rumi. Ndiyo mwanzo wa neno wa Protestant. Kwa wakaanza kuibuka kina Waldensia waliopinga mafundisho ya kanisa la Rumi, wakaitwa wazushi. Hao ndio tunawaita wa Protestant. Wakaja kuibuka kina Martin Luther na mafundisho ya haki kwa imani, wakaitwa Protestant, wanaopinga Uroma. Wakaibuka kina John Huss, kina Wycliffe, kina John Knox na wana matengenezo mbali mbali walioibuka kupinga mafundisho ya Uroma, waliitwa wa Protestant. Sasa somo langu lina kichwa kinasema shambulizi dhidi ya Uprotestanti. Ninataka kuzungumza namna ambavyo Uprotestanti ulioibuka, namna ulivyoshambuliwa na sasa umepoteza malengo yake ya kufanya matengenezo ya kweli zilizoanguka, na sasa umerudishwa kurudi katika mapatano na mtu wa kuasi, yani Rumi ya kidini. Niliwaeleza habari ya jeraha la mauti ambalo Rumi ilipata mwaka 1798. Ilikuwa ni juu ya kuondolewa mamlaka haya mawili. Mamlaka ya kwanza, mamlaka ya nguvu ya ushawishi wa kisiasa, na mamlaka ya pili, nguvu ya ushawishi wa kidini. Sasa kanisa la Rumi kupitia taasisi zake za Kijesuiti zikatengeneza mipango mikakati kadhaa ya kurudisha mamlaka yote hayo mawili, ushawishi wa kisiasa na moral authority, ushawishi wa kidini. Na tumeanza kuangalia namna ushawishi wa kisiasa ulivyoanza kurudishwa, na muda huu tutaangalia ushawishi wa kidini, moral authority, inavyorudishwa. Katika kitabu cha Danieli sura ile ya 11 fungu la 41, sehemu inayofuatia fungu hii ambayo tujaangalia inasema, na nchi nyingi zitapinduliwa. Tumeangalia kwamba tuliangalia sehemu ya kwanza ya nchi hiyo ya uzuri. Sehemu ya pili inatuambia na nchi nyingi zitafanya nini? Zitapinduliwa. Mimi ninaposoma Biblia huwa napenda kuchunguza. Sio mwanatheolojia, lakini kwa sababu vitabu vipo, lexicon zipo, huwa ninachunguza kuona maana ya ndani ya maneno. Katika kitabu cha Daniel sura ya 11 fungu la 41, anapozungumza nchi nyingi, neno la Kiebrania linalotumika hapo ni Raboth. Na neno hilo maana yake ni inaweza ikatafsiriwa kama watu, mambo, nchi, miji, makazi au taasisi. Neno zitapinduliwa Kiebrania linatamkwa kashal, ambalo maana yake inaweza kuwa ni kuyumba, kujikwaa, kufadhaika, kutikisika, kupepesuka, kuangusha chini, kushindwa, kupindua, kuangusha serikali, kuangamiza, kuvunja, kudhoofisha, kushambulia ama kuondoa. Sasa fungu linasema na nchi nyingi zitapinduliwa. Mimi ninapenda kuondoka na maana ya hii Raboth Kwa maana si ya nchi kama tutakavyoangalia hapo baadaye, lakini sasa ninataka nianze kwa maana kama taasisi. Kwa hiyo mimi ninaweka na taasisi nyingi zitapinduliwa, kwa sababu maana zote hizo zinakubalika katika neno hilo. Kwa hiyo Danieli anaonyeshwa sio tu nchi kupinduliwa kwa maana ya nchi kama nchi, lakini anaonyeshwa pia nchi kupinduliwa kwa maana ya taasisi kutokana na neno lenyewe lililotumika. Katika kitabu kilichotafsiriwa cha Great Controversy kwa jina la Ushindi wa Upendo wa Mungu, nimekuwa nikikitumia kitabu hiki sana, tafsiri hii ambayo imetafsiriwa pale Kibidula, ukurasa ule wa 147, ninamnukuu mjumbe wa Mungu akisema, hapakuwa na uhalifu wowote, akizungumzia Majesuit, hapakuwa na uhalifu wowote ule wowote ambao kwao ulikuwa mkubwa mno kuutenda. Hapakuwa na madanganyo yoyote ambayo yaliyo mabaya mno kwao kuweza kuyafanya. Hapakuwa na kificho chochote kile kwao kilichokuwa kigumu mno kukitumia. Walikuwa wameapa kuwa masikini na wanyenyekevu daima. Lilikuwa ni lengo lao lililokusudiwa kabisa kujipatia utajiri na mamlaka, kutumia muda wao wote kuvunjilia mbali Uprotestanti na kurejesha tena ukuu wa Papa duniani. Kwa hiyo Ellen White anatuambia moja kati ya maazimio makubwa ya Ujesuiti ilikuwa ni kuuvunjilia mbali kitu gani? Kuvunjilia mbali nini? Kuvunjilia mbali nini? Uprotestanti na kurejesha tena kitu gani? Ukuu wa Papa duniani. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 18 fungu la 7, Biblia inasema, kwa kuwa husema moyoni mwake, nimeketi malikia wala si mjane, wala sitaona huzuni kamwe. Mwanamke huyu anayetajwa hapa ni yule mwanamke kahaba, kinyume na yule mwanamke tuliyemjifunza katika somo la uzao mwanamke vitani, mwanamke bikira safi ambaye aliwakilisha watu wa Mungu. Mwanamke huyu kahaba ni kanisa lililoasi, kwa sababu mwanamke bikira aliwakilisha kanisa takatifu la Mungu, na hivyo mwanamke kahaba ni kanisa lililoasi, ambao si lingine bali ni mamlaka hii ya kanisa la Rumi. Sasa tunaambiwa, anasema unabii unaonyesha wakati ambapo kanisa la Rumi litakuwa na jeuri ya kusema kwamba nimeketi si mjane tena, wala sitaona huzuni kamwe. Maneno haya mawili nataka uyapigie mstari, wala si mjane, lakini wala sitaona huzuni kamwe. Wakati wa matengenezo ya kanisa, wakati wa Uprotestanti unaanza, kanisa la Rumi lilibaki katika huzuni kubwa, maana watu walianza kuliona kwa rangi zake halisi na watu walisimama kupinga mafundisho yake, na hivyo likabaki katika hali ya huzuni. Lakini pia mwaka ule 1798 serikali mbalimbali ilizokuwa inazitumia kutekeleza matakwa yake ziliikataa mamlaka hii kupitia mapinduzi ya Ufaransa, na hivyo lilikosa sapoti toka katika serikali. Sasa unaona, anasema wala si mjane. Mjane ni mwanamke ambaye hana mume, si ndio? Sasa anasema si mjane, maana yake ana mume tayari. Sasa mume wake wakati wa mwisho utakuwa ni kina nani? Katika Ufunuo sura ya 17 fungu la kwanza na la pili inasema, akaja mmoja wale malaika saba mwenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu akatia juu ya maji mengi, akimaanisha huyo mwanamke kahaba ambaye wafalme wa nchi wamefanya nini naye? Wamezini. Kwa hiyo mume wake ni wafalme wa nchi, wakati kanisa bikira safi mume wake akiwa nani? Kristo Yesu. Kanisa hili lililoasi mume wake ni wafalme wa nchi, wakati kanisa la Mungu mume wake ni Kristo. Kwa hiyo tunaonyeshwa wakati mbeleni ambapo kanisa hili litakuwa katika makubaliano, litakuwa sera mbalimbali za serikali za dunia hii zitakuwa zinaendesha sera za Rumi. Ndiyo symbolic picha ya Ufunuo 17, mwanamke akiendesha mnyama. Mnyama mamlaka za kiserikali, mwanamke taasisi ya dini. Kwa taasisi ya dini inayoendesha mamlaka za nini?
Za kiserikali. Ni kama vile mtu unapoendesha farasi, you ride the woman ride the beast, mamlaka ya kanisa inayoendesha serikali. Kwa hiyo tunaonyesha wakati ambapo atakuwa katika mapatano, wakati ambapo jeraha la mauti itakuwa limepona kabisa, lakini wakati ambapo hana huzuni kamwe, maana yake watoto wake walioondoka wamerudi tena. Watoto wake kwa maana wale wa Protestant walioondoka kutoka Rumi sasa watakuwa wamerudi tena. Na picha hiyo inaonyeshwa vizuri katika kitabu cha Ufunuo 17:5 ambapo inasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa kina nani? Wa makahaba. Mama wa makahaba, yaani yeye ni kahaba kwa maana ya si mwaminifu kwa Mungu, na watoto wake ni makahaba, maana yake nao si waaminifu kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo wakati ambapo kanisa la Rumi na makanisa ya Kiprotestanti yatakuwa yamerudi tena kuungana, na muungano huo ambao utakuwa si mwaminifu kwa maneno ya Mungu. Na tunaonyeshwa hilo pia katika Ufunuo 16:13, nikaona roho tatu za uchafu zinazofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha ule joka mnyama na katika kinywa cha ule nabii wa uongo. Biblia inaposema nabii wa uongo ndio Uprotestanti ulioanguka. Kumbuka somo linasema shambulizi dhidi ya nini? Kwa hiyo nimeonyesha katika unabii wakati ambapo Uprotestanti utakuwa ushashambuliwa na sasa umerudishwa Rumi. Sasa ulianzaje kushambuliwa? Wakati wa mtaguso wa pili wa Vatican, vikao vikubwa hivi vinavyoamua maamuzi makubwa ya kanisa, mtaguso huu wa pili ambao ulikuwa ukisimamiwa na Pope John Paul wa 23 alitamka akiwaambia viongozi wenzake, we shall array ourselves in most beautiful appeal and stretch forth our hand to our separated brethren and invite them to return. Tunatakiwa tujiweke katika namna inayoonekana vizuri na kunyoosha mikono yetu kuwaita tena ndugu zetu tuliotengana nao ili tuungane nao tena. Na Oktoba ile ya 13 mwaka 1962, Pope John Paul huyo wa 23 alipokea ugeni mkubwa, wakaanza kuwaalika viongozi wa Kiprotestanti wa viongozi mbalimbali wasio Kikatoliki kama sehemu ya mtaguso wa pili wa Vatican, na hapo msukumo rasmi wa jitihada za muungano zikaanza kushika kasi. Kama mnaona vizuri ni picha mbalimbali zilizopigwa na kiongozi wa Rumi pamoja na viongozi wa madhehebu mengine waliohudhuria katika mtaguso huu wa Vatican, ambapo jitihada za muungano zilianza rasmi. Sasa baada yake alifuatia kiongozi mwingine aliyeitwa John Paul wa pili, ambaye wakati wake jitihada zilishika kasi sana. Na mwaka 1994 nakala ya makubaliano iliyoitwa Evangelical and Catholic Together, yani wa Evangelical na Wakatoliki pamoja, ilisainiwa. Nimebahatika kupitia nakala hii ya hii document. Na document hii ilibadili upepo wa injili miongoni mwa Evangelical. Badala ya watu kuitwa kutoka katika taasisi ya Rumi kuja katika makanisa ya Kiprotestanti, sasa mwelekeo wa uinjilisti wa namna hiyo ukazuiwa ama ukaanza kuachwa. Zamani wa Protestanti waliita watu kutoka katika kanisa la Rumi, lakini taratibu, kwa uhakika, baada ya makubaliano moja makubaliano mengine, injili ile ya kuwaita watu kutoka taasisi kama Rumi na taasisi zingine ilianza kukataliwa. Na moja kati ya makubaliano katika waraka huo ilikuwa ni kuachana na injili ya kuwaita watu watoke katika kanisa la Rumi. Mwaka 1999 Oktoba ile 31, jambo kubwa lilitokea, jambo ambalo sasa hivi linatumika kama kigezo kikuu cha kuuangusha Uprotestanti. Oktoba 31 mwaka 1999, wawakilishi kutoka katika kanisa la Roman Catholic na Waluteri walikutana na kusainiana nakala iliyoitwa Joint Declaration on the Doctrine of Justification, yani makubaliano ya pamoja kuhusu fundisho la haki. Makanisa haya mawili kwa pamoja walikubaliana kuhusu fundisho hilo, makubaliano ambayo Martin Luther angekuwa hai angeogopa kwa namna ambavyo Waprotestanti wanaiacha kweli, na Wamethodisti baadaye wakakubaliana na andiko hilo. Unajua, wakati Luther anaanza matengenezo alisimama kwa kusema haki inapatikanika kwa imani Na sio kwa matendo ya sheria kama kanisa la Rumi linavyofundisha. Yeye aliitwa mzushi, tuliona katika somo la mtu asili, aliitwa mzushi wakati huo. Lakini mwaka 1999 ikaandaliwa document. Mimi nimeisoma pia document hii ya Declaration on the Doctrine of Justification. Imeandikwa kiufundi kiasi cha kwamba ukiisoma kwa jicho la Kiluteri utaona inakubali haki kwa imani bila matendo. Lakini kuna mchezo wa maneno umefanyika. Ukisoma kwa jicho la Kikatoliki utagundua bado Rumi haijaacha fundisho lake la haki kwa matendo. Kwa imeandikwa katikati hapo. Ukiisoma kwa jicho la kutokutambua mbinu za Rumi unaweza ukaona Rumi imebadili msimamo, jambo ambalo Ellen White anatuambia Rumi haiwezi kubadili msimamo. Wakati wa Pope John Paul ukapita, na alivyokuja Pope Benedict wa 16 alichukua madaraka ya uongozi wa kanisa la Rumi mwaka 2005, na Vatican waliripoti katika gazeti hili la Zenit.org la Aprili 20, 2005. Gazeti hili lipo mpaka leo bado mtandaoni, tovuti, na ukienda kutafuta utakutana nao. Waliripoti hivi kwamba lengo kuu lake lilikuwa ni kuhakikisha wanafanya jitihada kuufikia umoja utakaoonekana, visible unity, katikati ya Wakristo waliotawanyika katika makanisa mbalimbali. Na hivyo jitihada zikaendelea. Oktoba 11 alifanya kile ambacho alikifanya mtangulizi wake, akaita zaidi ya viongozi 300 wa kidini kutoka katika nchi 50, viongozi wa dini mbalimbali kule Vatican kwa ajili ya kuombea amani. Na alianza kwa kasi kutekeleza mipango ya kiekumene. Mipango ya kiekumene. Wangapi wamesha kusikia neno hilo, ecumenism? Okay, sasa popote utakaposikia neno hilo, maana yake ni ajenda ya muungano wa makanisa ambayo iliwekwa na Pope John Paul katika maeneo matatu. Mipango hiyo ya kiekumene iliyo katika maeneo matatu. Eneo la kwanza, kuongeza kasi ya mazungumzo na madhehebu mengine pamoja na kuomba misamaha. Sehemu ya pili, kusaini kwa haraka makubaliano mbalimbali yaliyohusu mambo ya kijamii na mafundisho, yani doctrine. Na sehemu ya tatu, kufuta kumbukumbu za mabaya yaliyotendwa na mfumo wa Katoliki kwa Waprotestanti, yani purification of memory. Kwa hiyo jitihada zikaanza hapo, vikao baada ya vikao, kukutana na baada ya kukutana, mikutano baada ya mikutano, kuhakikisha ajenda hizo zinafanyiwa kazi. Na waliunda chombo kimoja kinachoitwa World Council of Churches mwaka 1928, ama Baraza Kuu la Makanisa Ulimwenguni. Ukienda katika tovuti yao utaona malengo yao. Nina kitabu kimoja kinaitwa Ecumene, kimeandikwa na Father Frederick Portman. Alikuwa Mtanzania. Kitabu hiki kimechapishwa na press ya kule Ndanda mwaka 1990 ukurasa wa 63. Anaandika, anasema hivi: Baraza la Makanisa Ulimwenguni limeendelea kukiri na kujieleza kwamba haliwezi kuwa kanisa lile moja, bali ni chombo tu cha makanisa kinachofanya kazi ili kuyasaidia yaweze kuufikia umoja. Siku itakapowadia ambapo makanisa hayo yataungana katika umoja wa imani na uongozi, ndipo Baraza la Makanisa Ulimwenguni litaweza kutoweka. Lengo lake ni kwamba kanisa moja takatifu sharti lifanye nini? Lifanye nini? Kwa hiyo ajenda ni kutengeneza tena umoja wa makanisa ili kupitia umoja huo Rumi irudishe her moral authority duniani. Tunaona Ellen White aliandika katika kitabu kile katika volume ya 7 ya Bible Commentary ukurasa ule wa 975 akisema ulimwengu unaojidai kuwa ni wa Kiprotestanti utaungana na mapatano na yule mtu wa dhambi. Hapo ndipo kanisa na ulimwengu vitakuwa katika mwafaka potovu. Biblia na Roho Nabii vilitabiri wakati huu ambapo tunaona muunganiko wa makanisa ulimwenguni. Anaandika katika kitabu cha Great Controversy ukurasa wa 450, pia nukuu hiyo inapatikana katika Testament to the Church ya volume ya 9 ukurasa wa 16, lakini pia katika Selected Message gombo la pili ukurasa wa 55 anaandika hivi: jamii yote ya Kikristo itagawanyika katika makundi makuu mangapi? Jamii yote ya Kikristo itagawanyika katika makundi makuu mangapi? Mawili: wale wanaozishika amri ya Mungu na imani ya Yesu, na wale wanaomsujudu mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa yake.
Niliwaeleza kiongozi wa sasa wa Rumi, yeye kwa asili ni Jesuit, na hivyo mipango na mikakati yake na utendaji kazi wake una nature ya namna majesuit walivyokuwa wanafanya kazi, na kasi yake sio ya kawaida kulinganisha na wenzake. Na katika historia haijawahi kutokea kanisa la Rumi liongozwe na Jesuit. Wakati alipoingia tu katika madaraka, alianza kwa kasi kuendelea na mikakati hii ya kuunganisha Wakristo duniani. Alitengeneza ujumbe kwa njia ya video kuwaadresi wa evangeliko waliokuwa wanakutana wa makao makuu ya waevangeliko wote duniani, kuwaadresi, kuwasihi warudi katika umoja. Gazeti la nyumbani hapa linalojulikana kama Nyakati liliripoti habari hii Jumapili ile ya Machi 2 mwaka ule 2014, liliripoti na kusema Papa Francis awaangukia walokole duniani. Sabu tatu anasema aomba wasahau uasi wa Martin Luther warudi walipotoka. Mimi huwa ninashangaa sana kuona Waprotestanti wanavyosahau kwa ukaribu historia. Wanaandika Luther alikuwa muasi, wakati Luther hakuwa muasi, alikuwa mwana matengenezo. Kuna tofauti kati ya muasi na nani? Mwana matengenezo. Lakini unashangaa Waprotestanti bado wamesahau historia yao na kuwaita hawa watu wakubwa wa imani, wana matengenezo kuwa ni waasi. Na ningelikuwa nimeunganisha sauti hapa, ungeona huu ndio ulikuwa ule mkutano wao mkubwa wa evangelical duniani, na mmoja kati ya viongozi wao aliitwa Tony Palmer, ninamnukuu akisema kwamba mwaka 1999 Oktoba 31 Rumi na Walutheri walisainiana kubaliano la doctrine ya justification by faith. Na anasema kwa hao wawili kukubaliana hivyo, na kwa sababu Luther ndio anaonekana muhasisi wa matengenezo, maana yake tarehe 31 Oktoba 1999 matengenezo yalikufa. Na Tony Palmer akanukuliwa akisema, kwa hiyo kama matengenezo na Luther yalikufa, sisi ni nani hata tuendeleze kujiita wa Protestant? Na akasema na hivyo sisi sote tunaweza tukajiita Wakatoliki. Katika mkutano mkubwa wa Evangelical duniani, Tony Palmer alinukuliwa akisema hivyo. Tony Palmer muda haukuwa mrefu alipata ajali ya pikipiki, alifariki dunia. Lakini tumeona jitihada zikiendelea. Mwaka jana, mwaka juzi tu ulivyoanza, wito ulitolewa dunia nzima na Pope Francis ya kuita umoja wa dini zote. Na sasa umoja haulengwi tu kwa Wakristo, bali umoja wa dini zote, kwa sababu lengo la Rumi ni kuwa moral authority ya dunia, yaani awe na sauti juu ya wote wenye imani, haijalishi wa Budha, haijalishi Waislamu, haijalishi Wayahudi, wote. Rumi inataka iwe moral authority. Na hivyo popote anapoenda ujumbe wake ni kutaka umoja, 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 umoja. Matukio makubwa ya kihistoria yametokea mwaka jana na mwaka huu. Moja kati ya halo ni hili la kiongozi huyu wa Rumi kukutana na kiongozi mwenzake wa ki-Orthodox, wa kanisa la Orthodox, ambapo walikuwa wametengana zaidi ya miaka 1000. Kwa hiyo progress kubwa zinafanywa na umoja huo unaletwa kwa kisingizio cha amani, kwamba tutakapokuwa na umoja wa kiimani basi dunia itakuwa na nini? Na amani. Wakati Biblia inasema wasemapo kuna amani, amani, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla. Wapendwa, unabii unatimia mbele ya macho yetu. Ellen White katika Great Controversy ukurasa ule 538 na mnukuu akisema, kwa njia ya makosa makuu mawili, imani kwamba roho haifi na utakatifu wa Jumapili, shetani atawaleta watu wote chini ya madanganyo yake. Wakati lile la kwanza likiweka msingi juu ya umizimu na lile la pili likaleta mapatano na kushirikiana na mtu wa Roma. Sasa kule Marekani kuna taasisi inaitwa Lord's Day Alliance, na nikakutana na kitu kimoja ambacho kilinifascinate, ambacho kikauthibitisha unabii wa Ellen White. Ukifungua website ya Lord's Day Alliance utakutana na article hii ya kwanza inayosema Sunday as Mark of Christian Unity. Na unapoisoma wanasema kwa sababu Wakristo wote tunaabudu Jumapili, basi hii ni ishara wote tunaweza kuungana. Kumbuka ile neno wote inasema kwa njia ya makosa mangapi? Utakatifu wa Jumapili na ile kuamini kwamba wafu hawafi. Tunaona utakatifu wa Jumapili, na kwa sababu tunasema Jumapili imeanza kutumika kuwavuta watu kurudi katika muungano na ikafanya kampeni kubwa kule Marekani unaitwa National Back to Church Sunday, ambapo Wakristo wote wanahamasishwa kuungana na kurudi kufanya ibada siku ya Jumapili. Katika Great Controversy kurasa 444, mjumbe wa Mungu anasema tofauti kubwa ya kiimani inayojitokeza katika makanisa ya Kiprotestanti inaangaliwa na wengine kama ushahidi wa kutosha kuonyesha kwamba hakuna juhudi yoyote inayoweza kufanywa ili kupata umoja utakaolazimishwa. Lakini kwa miaka mingi katika makanisa yenye imani ya Kiprotestanti pamekuwa na maoni yenye nguvu yanayoendelea kukua ambayo yanapendelea muungano uwepo unaojengwa juu ya mafundisho yale wanaoshirikiana kwa pamoja na kuupatia muungano kama huo mjadala wa mafundisho yale ambayo wote walikuwa hawaafikiani, haidhuru yawe ya maana kiasi gani, kutokana na msimamo wa Biblia inabidi yatupiliwe mbali. Kwa Ellen White alitoa unabii ya kwamba umoja huu utakaoundwa hautakuwa umoja wa kushikilia kweli za Biblia, na ikiwa kuna kweli ya Biblia yoyote iko njiani, kweli ile itatupiliwa. Ndio mtu mmoja anauliza, sasa haya mambo yanatimiaje? Katika kitabu hicho cha Ekumene, Father Patrick Portman anaandika maneno yanayo echo unabii huo. Anasema ni kitendo cha maendeleo cha baraza la makanisa ulimwenguni kwamba Wakristo wa makanisa na madhehebu mbalimbali wamepatana na kufahamiana vizuri zaidi. Wamechunguza mafundisho hasa mapokeo yao yanayowatenganisha na kuwaunganisha, na hapo ndipo wanapotaka kuyatilia mkazo zaidi mambo yao yanayounganisha na kuyapunguzia makali au kuyatokomeza kabisa yanayowatenganisha. Ellen White aliliandika hili muda mrefu nyuma ya kwamba mafundisho ambayo wataona yanawatenganisha, haijalishi ya maana kiasi gani, watayatupilia mbali. Na utajiuliza nguzo kuu ya umoja. Father Patrick Portman anaandika katika kitabu chake cha Ekumene ya kwamba upapa ndiyo nguzo kuu ya umoja, sio tu kwa Wakristo wa Katoliki bali pia kwa Wakristo wengine. Kwa hiyo Rumi inatafuta her moral authority iliyoipoteza irudishe tena. Unasema kwa nini nyinyi hamtaki umoja? Wapendwa, kwa mujibu wa Kristo Yesu katika Yohana 17 fungu la 11, 18, 19, anataka Wakristo wawe na umoja. Lakini umoja anaotaka Kristo ni umoja unaojengwa katika kweli ya neno la nani? La Mungu. Ukicompromise tu, hapo hakuna umoja wa kwenda kwa Mungu, ni umoja wa kwenda kwa Ibilisi. Na hata mitume hawakukubali kucompromise. Wagalatia 1:9 Paulo anaandika anasema, kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yoyote akiwahubiri injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea na afanye nini? Kwa hiyo kanisa la awali halikukubali kucompromise. Lakini leo Waprotestant wamekubali kucompromise. Wamekubali kushusha kweli chini. Na ndio maana sisi Waadventista wa Sabato hatuwezi kukubali kuingia katika umoja huu, hata kama kuna nguvu kiasi gani zinaonekanika kutuvuta huko kutoka ndani na kutoka nje, kwa sababu tukiingia katika umoja huu tutakubali kudondosha chini mafundisho yetu ya kweli kama yanavyosimamiwa na Biblia. Ellen White anaandika, anasema katika Great Controversy ukurasa wa 601, kwa wakati huu kanisa la Roma linaonyesha uso wake mzuri kwa ulimwengu, likifunika kumbukumbu ya kuogofya mno ya ukatili wake liliyoufanya kwa kukiri na kuomba msamaha. Limejivika mavazi kama yale ya Kristo, lakini halijabadilika hata chembe. Kila kanuni ya upapa iliyokuwako katika vizazi vile vilivyopita bado ipo hata leo. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, Ellen White aliandika hili kwamba itajaribu kuficha ficha historia. Tuliona katika maazimio yale ya Pope John Paul wa pili, moja kati ya maazimio ni kuficha kumbukumbu, purification of memory. Vitabu vya historia vinaandikwa upya, kumbukumbu za kweli za zamani za historia zinafutwa ili ukitafuta usione ukweli. Na hivyo kanisa la Roma linajiengage katika kuomba misamaha, lakini nyuma yake sio msamaha wa kweli, bali ni msamaha ili kuficha Kumbu kumbu msamaha ambao umetangulia na kuondoa kweli za Waprotestanti mbalimbali. Ni jambo la kushangaa kwamba wakati Waprotestanti wanaanza walikuwa na mafundisho yao, waliamini kwamba kanisa ni la kiroho. Mfano Wycliffe alifundisha kwamba Kristo ndio kichwa cha kanisa na sio kule Bohemia. Hus alifundisha waumini waweze pia kunywa kikombe cha Bwana. Lakini Martin Luther alifundisha ya kwamba imani ni kuhesabiwa haki ni kwa imani pekee. Lakini jambo la kushangaza, Protestanti wanayasahau hayo yote na wako tayari kuyadondosha chini mambo ambayo watangulizi wao walikuwa radhi kuyasimamia hata kwa kumwaga damu zao, mambo ambayo Rumi haijabadilika bado. Na ngoja nikuonyesha kwamba Rumi haijabadilika bado. Wakati ule Luther alipoinuka, aliinuka akipinga fundisho lililoitwa la indulgence, fundisho la kununua msamaha wa dhambi kwa matendo ya sheria. Fundisho hilo mpaka leo bado lipo na linakiriwa wazi wazi barabarani. Indulgence kwa mujibu wa definition kutoka katika Vatican website yao, wanasema kuindulge is a partial or plenary according as it remove either part or all of temporal punishment due to sin. Indulgence may be applied to a living or dead. Kwamba indulgence ni mtu anapopewa inaondoa sehemu, muda sehemu ama muda wote wa mateso ama punishment, adhabu ya dhambi ambayo mtu angeipata akiwa amekufa ama akiwa yuko hai. Na fundisho la indulgence bado liko hai mpaka leo. Ukitaka kuamini, mwaka 2013 wakati Pope Francis anafungua akaunti yake ya Twitter akawaambia, hii ni habari ya CBC News, wanaripoti wanasema ikiwa utamfollow, wangapi wanajua kufollow mtandaoni? Kumfollow. Ikiwa utamfollow Papa katika akaunti yake ya Twitter, basi utapunguziwa muda wa mateso purgatory. Walikuwa na kikao fulani kinachohusu mambo ya familia kule Dublin mwaka 2018, na tena BBC wanaripoti Papa Francis alisema atatoa indulgence kwa wale watakaokuja katika mkutano, kwamba watapunguziwa adhabu watakapoenda purgatory. Kwa Rumi haijabadilika, ni Waprotestanti ndio wamebadilika, na unashangaa wanakubali kusahau historia yao ndefu na kukubaliana na kuungana na mtu wa kuasi. Ellen White andika katika Review and Herald. Andika katika Review and Herald ukurasa ule wa 1886 ukurasa ule wa 338, muungano huo kwa hali yoyote hautafanyika kutokana na badiliko kutoka katika Ukatoliki, kwa maana Roma haibadiliki kamwe, inadai kwamba haiwezi kukosea. Ni Uprotestanti basi utakaobadilika kupokea mawazo mapana yaliyo nuru kwa upande wake, kutaleta mahali, yani Uprotestanti kutaleta mahali ambapo utaushika kwa nguvu mkono wa Katoliki. Biblia ndio ulikuwa msingi wa imani yetu. Kilikuwa ndicho kilio cha Waprotestanti katika siku zile la Martin Luther, wakati wa Katoliki walipotangaza sauti zao wakisema mababa, desturi na mapokeo. Siku hizo Waprotestanti wanaona ni vigumu kuyathibitisha mafundisho yao kutoka katika Biblia, na hata hivyo hawana ujasiri wa kimaadili kuweza kuipokea kweli ambayo inaambatana na msamaha. Kwa hiyo kwa kasi wanafuata msimamo wa Katoliki. Naam, Waprotestanti wa karne ya 19 wanakaribia kwa kasi kwa Wakatoliki katika kukosa uaminifu wao kuhusu maandiko. Kwa sababu mafundisho wanaoendelea kuyaamini hawawezi kuyaprove katika Biblia, lakini pia kwa sababu hawataki kufanya matengenezo, kuendeleza matengenezo yaliyoanzishwa na mababa zao, wanaamua ni heri kusimama na watu wanaotegemea tamaduni na desturi, kwa sababu tena hawawezi kusema sisi ni watu wa Biblia na Biblia pekee. Maana utawauliza mbona Jumapili haijaandikwa katika Biblia? Watashindwa kuprove. Utawauliza mbona mnakula nguruwe wakati haijaandikwa kwenye Biblia?
Walishindwa kuprove. Mimi nilikuwa Moravian. Wakati ninapata mafundisho, nilifundishwa kula nguruwe ni dhambi. Lakini sasa hivi badiliko limetokea, kula nguruwe miongoni mwao sio tena nini? Kwa Uprotestanti umebadilika. Kwa sababu zile kweli, yale madai kwamba tunasimamia Biblia na Biblia pekee, hawawezi tena kuyathibitisha. Na hivyo wanaamua kusimama na mtu wa kuasi. Ellen White anaandika katika Bible Commentary volume 7 kurasa ule 910, Uprotestanti utaupa mkono ushirika mamlaka ile ya Roma, ndipo itapitishwa sheria dhidi ya Sabato ya uumbaji wa Mungu, kisha ndipo Mungu naye atafanya kazi yake ya ajabu katika nchi. Haleluya. Unajua, wakati sheria ya Jumapili inapitishwa, ndio wakati ambapo Mungu naye atafanya kazi kubwa za ajabu katika nchi kudhihirisha ukuu wake. Haleluya. Kwa hiyo sio wakati wa kuogofya, ni wakati wa kusimama upande wa Mungu, maana kupitia wale watakaosimama upande wa Mungu, Mungu atafanya makubwa na ya ajabu duniani. Haleluya. Wapendwa, Ellen White anaandika katika Testimony to the Church volume ile ya 7 kurasa wa 182, tunapokaribia hatari kubwa ile ya mwisho, ni jambo la maana sana kwetu sisi kwamba amani na umoja viwepo miongoni mwa vyombo vya Bwana. Yaani huu sio tena wakati wa kuvutana mashati kanisani. Sio wakati wa kuentertain mipasuko, sio wakati. Ellen White anasema huu ni wakati wa kutafuta amani na umoja miongoni mwa vyombo vya Bwana. Haleluya. Anasema ulimwengu umejawa na dhoruba na vita na ugomvi. Hata hivyo, chini ya kiongozi mmoja, mamlaka ya kipapa, watu wataungana kumpinga Mungu kwa njia ya mashahidi wake. Muungano huo umeimarishwa kabisa na yule mwasi mkuu, yani Shetani. Ndugu zangu wapendwa, Paulo anasema naam, tukiujua wakati ya kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Maana saa ya wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeenda sana na mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Lengo la mikutano hii ni kutusaidia kuamka, kuona kumbe tumekaribia nyumbani. Basi tuyavue matendo ya giza na kuvaa silaha za nuru. Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tuombe. Baba yetu, tunakushukuru kwa vile ambavyo unaendelea kutufunulia ukweli wako kwa uwazi, namna ambavyo neno lako limetabiri na jinsi ambavyo mambo haya yanatimia. Hakika unabii unakuwa kama taa ituongozayo mahali penye giza. Naam, twafanya vema mpaka nyota asubuhi itakapopambazuka. Uwe nasi Bwana, ukatusaidie tuamke kutoka katika usingizi wa kiroho, tusimame imara mwambani. Katika jina la Yesu ninaomba, amen.